Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Rigathi Gachagua aweze kutuongelesha na kumkaribisha His Excellency the President of the Republic of Kenya. Welcome.
Asante sana kiongozi wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari William Samoei Ruto, host wetu, waziri wetu Ezekiel Machogu na familia yako, magavana wetu hapa Kisii na Nyamira, viongozi wale wote wamefika hapa siku ya leo, mawaziri, makatibu, wabunge, maseneta, wakaaji wa hapa Kisii na Nyamira, Biamuri, hamjambo? God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa tukikusindikisha katika hii ibada ya shukrani ya kumwambia Mwenyezi Mungu asanti kwa yale mema ametendea huyu mtoto wenu Waziri Machogu kwa kuteuliwa kuwa waziri wa elimu katika serikali ya William Samoei Ruto. Na tumeshukuru sana kwa makaribisho na tumefurahia sana yale mazungumzo imekuwa hapa kwa viongozi, hasa kwa hii jamii ya Omugusii. Mimi na Kimani Ichung'wah tunafurahia sana tukiwa hapa, kwa sababu pale sisi tunatoka katika Mlima Kenya, tabia zetu na mambo yetu yote inafanana na ya jamii ya Omugusii. Nyinyi mnajua sisi ni watu ya kutafuta hii, si mnatafuta hii? Sisi hapo ndio tunakuanga kwa kutafuta hii, na ndio tulimuunga huyu Rais William Ruto mkono alipotueleza ako na mpango vile tutapata hii. Si unajua hii ni sabuni ya roho, si ni mvuja mlima? Sasa nyinyi watu ya Kisii tunaheshimu nyinyi sana. We respect this community. Mzee wenu marehemu Nyachae alitoa bibi pale kwangu pahali inaitwa Kiawarigi. Ameleta ile damu ya Wakisii ya kutafuta mali, mama ameleta damu ya Wakikuyu kutafuta mali, mali imejaa kwa boma. Na sisi tunaheshimu nyinyi sana kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga na kutafuta mali na biashara, kununua matatu, kujenga manyumba na kufanya mambo makuu. Na kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko nyumbani. Shida tu tungetaka tununue shamba hakuna. Lakini tunaheshimu nyinyi sana. Na ile tu inatushangaza na ndio hatuelewi. Sisi pale kwetu tunatembeanga na watu wanatafuta mali kama sisi, watu ya kuchunga mali, watu ya kupanua biashara, watu ya kupanua kilimo, na watu ambaye wanaheshimu mali, kwa sababu kutafuta mali ni kibarua. Na sisi tukipata mali tunachunga. Tukiona mtu yeyote ambaye kazi yake ni kuharibu mali, mambo yake tunakataa. Na ndio umeona Rais Uhuru Kenyatta, mtoto wetu wa nyumbani, tulimpenda sana mpaka wa leo tunampenda. Alituletea ile mzee ya kuharibu mali, tukamwambia hapana. Simulisikia tukimwambia haiwezekani. Huyu mzee kazi yake ni kuharibu mali. Mwaka wa 1982 aliingia Nairobi, akajaribu kupindua serikali ya Moi, watu wakauawa, mali ikaharibiwa. Akarudi hapo 1997 akaleta fujo, akaharibu mali. 2007 akaharibu mali.
2017 akaharibu mali. Juzi Jumatatu ameingia Nairobi. Hakuna maandamano ilikuwa hapo Simba Arati. Hakuna maandamano ya amani. That does not happen anywhere in this country. Ile maandamano amepanga mwaka 50, hakuna hata moja ilikuwa ya amani. Na hakuna maandamano ilikuwa hapo. Ilikuwa ni mambo ya kuharibu mali. Mali imeharibiwa Nairobi ni ya watu wenu na watu wetu. Matatu zote hawaendi kazi. Manyumba wamechoma. Biashara wameharibu. Siku nzima hakuna kazi inaendelea. Sasa nyinyi watu ya Kisii, niulize nyinyi swali. Kwani mlikosa mtu ya kutembea na yeye ambaye anaheshimu mali? Huyu mzee ya kuharibu mali, mlikuwa na biashara gani na yeye? Kwa sababu yeye ni mtu ya kuharibu mali. Sasa hii Nairobi, Nakuru mmechukua karibu yote. Manyumba huko 58 mmejenga. Kila pahali ni nyinyi. Huko Rongai, Nkoroi mmejaza manyumba. Hata nilikuwa na ploti hapo mmenisukuma na ni sawa. Biashara ya matatu mmetufukuza na ni sawa kwa sababu mko na bidii. Sasa huyu mzee amepanga kuharibu mali Nairobi. Na nyinyi ndio wenye Nairobi na mumenyamaza. Hata Simba Arati aongee hii maneno ya maandamano, hasemi pahali yako. You are not clear on this matter. You are not clear, Simba Arati. You should be clear. Are you for maandamano or you are against maandamano? Aseme asiseme? Kwa sababu tunataka kusikia sauti kutoka hapa Kisii na Nyamira mkisema ya kwamba hii mpango ya Jumatatu na Jumanne na Alhamisi ya kuharibu mali mnapinga. Huyu mzee ameharibu mali hapo Nairobi ya Wakisii na ya Wakikuyu na wengine. Ameona ile mali imeharibiwa, amesema haitoshi. Hii mali haitakiwi iharibiwe siku moja kwa wiki, inataka iharibiwe siku ngapi? Hii ndio mtu mlikuwa mnapigia kura. Ni hesabu gani mlikuwa mnapiga? Mimi niulize nyinyi, huyu William Ruto rais wetu ametembea hapa more than 200 times. Amejenga kanisa SDA hajajenga. Amejenga Catholic hajajenga. Amejenga kanisa za kiroho hajajenga. Amejenga madarasa hajajenga. Amenunua basi ya shule hajanunua. Huyu mzee wa kitendawili amejenga kanisa ngapi? Iko pahali amenunua basi ya shule? Iko kanisa amejenga? Sadaka ametoa? Fungu ya 10 si anapinga? Nyinyi wa Kisii kura yenu mnapeanga hii mzee kulipa yeye nini? Hatuelewi nyinyi. Tunashukuru kwa ile kura mlipatia William Ruto na tunasema asante. Lakini tunasema hata nyinyi mkuu wa angwana. Bora yule amesaidia nyinyi, amejenga makanisa, amejenga shule, amesaidia akina mama. Siku ya kutoa zawadi ikifika, mnatunukia yule hakuna kitu amefanya, mnapunguzia yule ambaye amefanya kazi. Are you fair? Are you fair? Lakini mimi sikuwa naelewa kwa sababu si unajua mimi ndio mtu ya share pale kwa serikali ya William Ruto. Sasa serikali akigawa, mimi naingia na calculator. Naweka hapo. Na tunakubaliana, namwambia mkubwa, sasa wale walipanda wavune kwanza. Wale hawakupanda watavuna, lakini wango. Lakini mimi nimeelewa leo kwa nini rais amenilalia. Rais, my brother, umenilalia. Kwa hiyo Wakisii, what you have given them is 5 times their rightful share kwa serikali yako. Na mimi nimeelewa rais ni mtoto wenu hapa, na ndio labda amependelea nyinyi. I want to tell you as a community, this man, William Ruto, our president, has a good heart, a big heart, and he loves this community. And I want to demonstrate his love and respect for this great community by showing you the men and women he has brought in his government to assist him In the management of the affairs of this great country, despite the fact that majority of you did not believe in him, you believed in that maandamano man. Na ndio sasa kutoka hapo mjipange. Si Manduku amesema mzuri tufungue shares. Hii shares in another 4 years itafunguliwa. Nyinyi sasa mtafika pale na kengele. Kengele ikipigwa muamue mnataka shares ngapi. Iko preferential shares, iko ordinary shares. Lakini rais, mimi nimekubaliana na wewe, wacha tuchunge hii wa Kisii. Wacha tuwachunge. Lakini rais, kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni nini? Next time wakikosa kukata shares ya kutosha, rais, tutawapimia viti kulingana na shares yao. Lakini for this time round, kwa sababu ni watu yako, tumekubali. Mnataka nimuoneshe viongozi katika hii serikali? Tuanze na CS, Solicitor General, Chairman of Boards, Directors and Chairman of Parliamentary Committees in the Senate and the National Assembly. Kujeni hapa. Solicitor General, CAS, Chairman, wale wameteuliwa na President William Ruto. Kujeni hapa. Chief Whip, unnominated. Ndio muone hii serikali ni yenu. And as a community, you have a responsibility to protect this government because this is your government. Hii ni serikali yenu. Tukiwa hapa, waziri, naona hata nyinyi mmeshangaa. Waziri wa elimu, Wizara ya Elimu inachukua 27% of the national budget. Wizara ambaye ni kubwa zaidi, ambaye iko na makatibu watatu, CAS watatu, na inachukua pesa yote ya Kenya, more than 25%. Rais huyu wetu William Ruto, kwa mapenzi yake kwa jamii ya Omogusii, akiamini ya kwamba mlipotoshwa na kupatiwa uongo, akasema hatawacha nyinyi nyuma. Amepatia huyu Ezekiel Machogu, huyu mtoto wenu. Pigeni makofi. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, kati ya rais na mimi, na sisemi hivyo kwa sababu huyu waziri yako hapa. He is one of the best performing cabinet ministers in our government. Na huyu Ezekiel Machogu mimi namjua kutoka zamani. Tulikuwa madio pamoja, tulikuwa nafaa uniform, na alikuwa mkubwa wangu. Akiwa DC Nyandarua nilikuwa DO. Amefanya kazi Kirinyaga, alikuwa DO pale Gichugu. Ametoka hapo amekuwa Kiambu pale Kikuyu. Ametoka hapo DO pale Tetu Nyeri. Amekuwa DC pale Nyandarua. Huyu sisi watu ya Mount Kenya tulimpenda. Mashamba ya Nyandarua ndio huyu aligawa kwa njia ya usawa, na ni kiongozi ambaye ni wa kitaifa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi jamii ya Omogusii, muunge huyu waziri mkono. Huyu Ezekiel Machogu ataongoza nyinyi, apeleke nyinyi pahali mzuri. Kwa hivyo mjipange na yeye, mheshimu, mumsikize. Yeye ni mzee, yeye ni waziri, ako na experience ya kutosha. This man can lead this community into greatness and prosperity. Mjipange na yeye. Kaa chini waziri. Kutoka hapo tuko na ma CAS ambaye tumegawa juzi. Hata kama shares yenu ilikuwa kidogo, huyu rais wetu kwa kupenda nyinyi amempatia manaibu ya mawaziri watatu. Huyu Joash Mangi huyu ni Chief Administrative Secretary pale katika Wizara ya Mashauri ya Kigeni. Ndio rais amempatia kazi kuzunguka dunia nzima Atafute soko ya chai, ya majani chai, ya avocado, ya mandizi, atuletee hapa huyu Joash Mwangi. Lakini hapo mbele Joash, ukuwe mtu ya msimamo. Saa ingine alikuwa ameombaomba kidogo, si ndio? Lakini kwa sababu rais ni mtu ya heshima, akasema ni sawa, at least pale tulihitaji yeye kwa ile mbio ilikuwa inaitwa 440. Kuna ile kona inaitwa ya 220, alikuwa na sisi. Si unajua ile kona ya pale? Hiyo kona ni muhimu sana. Katika kona ya 220 alikuwa na sisi, ndio waziri. Mpigieni makofi. Huyu mrembo huyu Millicent Omanga alisimama na sisi pale Nairobi, hata kama hakupata na alikosa tu kidogo, siasa ya ukabila iliingizwa kidogo na hii watu ya Azimio hawa akina Arati. Huyu mtoto huyu Millicent Omanga, na hapa ndio nyumbani, alichangia kiasi kikubwa ushindi wa rais wetu katika Nairobi, na ni msichana ambaye ni mfanyikazi, alikuwa anatembea usiku na mchana. Hata kama alituhangaisha kidogo kumpandisha juu ya gari na kumtoa, na ni sawa, alitusaidia. Na ndio rais wetu amempatia kazi kubwa sana, Wizara ya Utawala na Usalama, ndio mdogo ya Profesa Kithure Kindiki, atusaidie. Sasa wewe Millicent Omanga, siku ya Jumatatu uvae jeans na raba. Ile mzee ya maandamano akipanga kuharibu mali ya watu, utoe makucha, wewe tunakujua. Mnataka afanye asifanye? Afukuza hii watu wanaharibu mali. Pigieni yeye makofi. Huyu Vincent Kemosi huyu kutoka hapo Nyamira, Mugirango, ni wakili shupavu, tulikuwa naye katika kamati, na alisimama na rais wetu na akasimama na haki, na yeye ni mwerevu. Saa ile Matiang'i alikuwa anamwambia nyinyi ati kura ati kupigwa haina maana, ati wenye kuhesabu ndio wako na maana. Huyu wakili aliona mbele, akasema afadhali kiti yake ipotee, huyu rais akipata atapanga yeye mbele na apange watu ya Nyamira na watu ya Kisii. Ndio Chief Administrative Secretary wetu pale katika Ministry ya Investment, Trade and Industry. Mpigieni makofi. Tuko na huyu Shadrack Mose wa pale Masaba, na huyu ni wakili shupavu. Hii kiti imekuwa na Kennedy Ogeto, mtoto wenu, na rais kwa hiari yake na kupenda nyinyi na kumtambua huyu umaarufu wake katika sheria. Na hii kiti ni ya maana sana. Sheria yote ya Kenya, mikataba yoyote ya kitaifa, ni huyu mtoto wenu rais amepatia hiyo mamlaka, na kwa hivyo atakuwa pale akisaidiana na Attorney General kwa sheria yote ya Kenya, na rais amemwaminia hiyo kazi na ni mtoto wenu. Mpigieni makofi. Katika wapi Chief Whip? Huyu kijana huyu Silvanus Osoro, huyu kijana mwili ni kidogo lakini akili mingi zaidi. Tena huyu ni dume. Huyu alikuwa kama mimi anashikwa kila Friday na kufungiwa ndani. Na huyu kijana rais amemwaminia kazi ya pale bunge ya kitaifa, ndio wanasaidiana na Kimani Ichung'wah kupitisha miswada yote ya serikali, kukinga programu zote za Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, na ni mtoto wenu. Na mimi nataka nimwambie nyinyi, huyu kijana vile rais na mimi tumempima, mbele iko sawa kwa mambo yake. Huyu kijana wacha rais na mimi tumulee polepole, si ndio?
Si tumulee pole pole, tumwagie fertilizer aende haraka. Mnataka awekwe fertilizer na ile foliar feed. Huyu kijana, kwa sababu rais na mimi tumeamua kujenga vijana na kutayarisha vijana wetu wa pale mbele. Hapa katika Kisii, kijana ambaye tunamulika pale mbele, ambaye tunataka kumsaidia na nyinyi mumsaidie, ni huyu Silvanus Osoro. Pigieni ye makofi. Tuko na Bwana Nyamoko. Huyu Bwana Nyamoko kutoka hapa Nyamira. Huyu ni mwanaume, alikuwa anauziwa uoga, anaambiwa ati ataibiwa kura na machifu na polisi na system na Matiang'i na nani. Yeye akasema atasimama na Rais William Ruto, na akasema hata kama ataanguka hakuna shida, rais atampanga mbele. Lakini wale watu wa pale wakamchagua. Rais amempatia kiti kikubwa, ndio chairman wa kamati ya mashamba katika Jamhuri ya Kenya, na mambo yote ya title deeds na mambo ya mashamba ni huyu mtoto wenu Nyamoko ako naye. Mpigieni makofi. Wapi hii kijana Zahil? Hata huyu si mnajua yeye? Huyu kijana huyu hatukupatia yeye chairman, nataka tulete pole pole. Tuweke fertilizer ama tungoje? Awekelewe fertilizer aende haraka. Huyu kijana Zahil wa pale town Kisii, rais amepatia nafasi katika kamati ya barabara kwa sababu ya ile shida mko nayo hapa katika Nyamira na Kisii, mambo ya barabara zenu na zingine za Wakenya aangalie, mpigieni makofi. Tuko na huyu Alpha Meruka, ako wapi huyu? Kwa sababu hapa Wakisii mmekuwa watu ya digital, mambo ya kisasa ya mtandao. Huyu ndio vice chairman wa kamati ya ICT katika bunge la kitaifa, na atashikana na waziri Eliud Owalo na watu ya ICT ahakikishe ya kwamba mtandao imeingia kila pahali katika Nyamira na katika Kisii na kwingine kwa Jamhuri ya Kenya. Mpigieni makofi. Huyu Nyakundi mnajua yeye, kijana mdogo ndio aling'oa hii mzee Jimmy Angwenyi, alikuwa hapo karibu miaka 20 na kitu. Pigieni yeye makofi, alijaribu sana huyu kijana, kwa sababu tumetengeneza chama cha UDA, itakuwa chama kubwa na iko na nguvu. Tumefanya mabadiliko na rais amepima mtu ambaye anaweza aminiwa pesa ya chama, ambaye anaweza chunga pesa. Tukaona ni mtu hapa Msii, kwa sababu mnaelewa mambo ya hii, mnaelewa mambo ya hii. Kwa hivyo treasurer wa chama cha UDA, mumeingia UDA ama mngali mko ODM? Wapi watu ya UDA? Nione kwa mkono UDA, UDA. Huyu ndiye national treasurer wa chama chetu cha UDA, mpigieni yeye makofi. Kutoka hapo tuko na aliyosimama pale gavana Walter Nyambati, yako wapi? Huyu sasa pia ndio chairman wa Geothermal Development Company. Umeme ule tunategemea kubadilisha ule umeme unatoka kwa maji. Huyu Walter Nyambati rais amempatia kama chairman, ndio anasimamia. Pigeni makofi. Wapi Professor Vincent Machuki? Huyu kijana huyu mnamjua, Vincent Machuki. Rais ako na timu ya vijana wataalamu ya uchumi na kilimo na biashara ambaye wanamshauri mara moja kwa wiki, anaketi na hao kutoka asubuhi mpaka jioni, wakikaa chini na yeye na kumshauri. Na huyu mtoto wenu Vincent ni kati ya wale rais amewaaminia kumshauri mambo ya kiuchumi. Mpigieni yeye makofi. Kutoka hapo tuko na Julius Ogamba. Ako wapi Ogamba? Hakufika, ni sawa.
Yeah. Oh, ameenda pale kupanga chakula. Si ni sawa? Ama hampangi tukule? Tunaweza fanya kazi hiyo tukose chakula? So Ogamba pia ni chair wa KenGen. Pigieni yeye makofi. Alafu kutoka hapo tuko na Duke Mainga Echate. Huyu kijana mnamjua? Huyu ndio chair ya Board of Trustees ya Commodities Fund. Mambo ya mandizi, avocado, makadamia na yale mazao yote yanatoka hapa katika Jamhuri ya Kenya. Rais wetu amemwaminia huyu kijana. Pigieni yeye makofi. Wapi Josephine? Huyu mama huyu mkulima wa maziwa katika Kenya Dairy Board ambaye inatengeneza sheria na kuchunga mambo ya maziwa. Si nyinyi wakulima ya maziwa? Huyu mama Josephine Moraa ni board member wa Kenya Dairy Board. Mpigieni makofi. Tuko na Teresa Oro Butuku. Huyu mama mnamjua. Naye pale katika Lake Basin Development Authority, mambo kupanga pale, mambo ya karibu na ziwa, ni huyu mama ni board member, mpigieni makofi. Pia Helen Makone ako wapi? Pia yeye hapo ni board member katika Lake Basin Development Authority, mpigieni makofi. Wapi Daktari Jacob? Jacob ako? Jacob kwamba ni wewe Jacob? Huyu muungwana mtoto wenu hapa ako na ujuzi wa elimu. Tumeomba atusaidie na ujuzi wake kwingine. Amewekwa University Council ya Meru University, atoe ujuzi hapa Kisii akasaidie wadugu wetu Meru. Pigieni yeye makofi. Geoffrey Noah Angwenyi ako wapi Geoffrey? Haya, huyo pia tumeweka pale KCC, mambo ya maziwa. Amos Adama, huyu muungwana, huyu mtoto wenu ni board member wa kamati ya NEMA, mambo ya environment. Ako pale akiwakilisha nyinyi na akisaidia watu ya Kenya. Mpigieni makofi. Tuko pia retired Chief Justice hayuko hapa, Justice David Kenani Maraga, pia ndio rais alimpatia nafasi kuongoza, kuchukua maoni na kufanya mapendekezo ya mabadiliko katika National Police Service. Ndio hao polisi hawa wapangiwe maneno yao, wapewe mshahara ya kutosha, wakunywe chai nyumbani kwa mabibi zao, wawache kunywa chai kwa barabara. Hawa wapangiwe maneno yao na wabadilike pia. Si hao polisi mngetaka tuwaongeze mshahara? Na tunataka hao polisi, David Maraga akipendekeza wakiongezwa mshahara, pia wakuwe marafiki ya raia. Wakipatana na wewe usiku, kama unaenda nyumbani umetafuta moja mbili ya kutafuta usingizi, ukielekea nyumbani wakikuweka Land Cruiser, kuliko wakupeleke polisi, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Pia tuko na Senator Gloria, huyu amekuwa nominated pale kwa Senate, na rais alisema nyinyi wa Kisii mlikuwa mmefinya wamama sana. Sasa rais akasema atajaribu kuwainua, amenominate huyu mama aende pale kwa Senate kutoka hapa kwenu kwa sababu ya mapenzi yake Kwa jamii hii ya Mgusii, pigieni yeye makofi.
Na Senator Essie Okenyuri hayuko hapa.
Na kuna Senator Esi pia ameenda pale kupanga panga pahali tutakaa. Kutoka hapo tuko na nani mwingine? Mo? Nyambane, wapi yake ni gani?
Communication Authority of Kenya, Board Director.
Board Director ya Communication Authority, huyu Nyambane ni board member hapo, mpigieni makofi. Huyu Joyce Nyambuto ni Commissioner Public Service Commission, mpigieni makofi.
Anne Makori.
Ann Makori IPOA, mambo ya kuchunguza polisi wakizidisha nguvu, ndiye ako hapo, mpigieni makofi.
Josiah Moriasi, CEO Youth Fund.
Youth Fund tuna huyu Josiah mtoto wenu, pigieni makofi. Bobby Dumbe, Kisii University Council, ako member hapo, pigieni makofi. Mike Monari, Kenya Literature Bureau, pigieni makofi. Huyu anasema alibeba bendera ya UDA Kisii na hajapewa kazi, angekuwa hapa. Kwa hivyo rais huyu amejileta, lazima tumpange.
Mimi niling'oa bendera
Amesema
peke yangu ndio niliweka gari.
tumpange ama tuachane na yeye? Apangwe asipangwe? Si amejileta mwenyewe?
Nilikuwa na bendera peke yangu, namba yangu ni 9020.
Aya, sawa, ona waziri pale, peana jina, rais atakupanga.
Professor Michieka, National Research Fund, Research yote Kenya.
National Research Fund, Professor Michieka, mtoto wenu hapa, pigeni makofi.
Geoffrey Monari, CEO, University Funding Board.
Geoffrey Monari, CEO University Fund, pigieni makofi.
Chair CBK, the biggest CBK. The chairman CBK.
Nyaoga. Huyu ni wa Central Bank, Bwana Nyaoga, chairman, pigieni yeye makofi.
Legal Affairs, alikuwa Solicitor General. Ameenda sasa kwa Office of the President.
Huyu alikuwa kwa Mose.
Yes.
Si huyu mnajua Kennedy Ogeto? Alikuwa pale kama Solicitor General. Rais amesema vile Shadrack Mose amechukua, hataki kuacha hao watu wetu wa Kisii nyuma, amempatia kazi ya kumshauri mambo ya kisheria katika Ikulu. Pigieni yeye makofi. Huyu ako pale Food and Agricultural Authority kama acting CEO, pigieni yeye makofi.
Mimi naitwa Nyatigo, Director Immigration.
Huyu ni director kwa immigration, pigieni makofi.
Nyatigo.
Nyatibo.
Mimi nilichapwa na Matiang'i sana nikafungwa mara nyingi sijapata kazi.
Ah, wewe si ukuja unitafuta tunajuana. Sasa huyu si mnajua huyu?
Sagero.
Lakini amekula vizuri. Huyu hakuna haja ya kumpanga. Si yako sawa?
Hapana, niko na njaa.
Sasa anasema huyu ako na njaa kweli? Sagero si mnamjua?
Niko na njaa.
Tulikuwa na yeye DO zamani, alikuwa huko kwa Totoman.
Yes. Niko na njaa.
Lakini unakaa sawa.
Watoto wanakufa bwana.
Apangwe asipangwe? Lakini si ataendelea zaidi. Haya, asante sana, thank you very much. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutupatia nafasi. Wakisii muko sawa, hamuko sawa? Kwa serikali ya William Ruto muko ndani, hamuko? Muko ndani, hamuko? Na hayo ni mapenzi ya rais. Rais anapenda nyinyi. Tafadhali ninaomba nyinyi hapo mbele. Huyu rais ameonesha kwa ishara ako na heshima na hii jamii, anatambua nyinyi na angetaka mumsaidie kuendesha serikali yake. So hapo mbele mjipange. Na sisi na rais, hawa wote hatutatumia hao vibaya. Hawa watatumika vizuri. Hawa watatumika vizuri kujenga Kenya. Kwa sababu hapo mbeleni waziri aliyokuwa wa usalama muungwana, watu ya handshake wamemtumia vibaya, walimtumia kuumiza watu na kupiga watu.
Saa ile mambo imekwisha, wamemuacha, amebaki peke yake. Na kwa hivyo tunataka viongozi tukamkaribishe Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kwa makofi. Asante sana. Nilikuwa nasema rais wetu, wale ambaye rais amepatia kazi kutoka jamii hii watatumika kwa heshima na watatumika kusaidia Wakenya. Ni makosa sana wale Handshake Brothers walitumia Bwana Fred Matiang'i vibaya, kumwambia aumize watu, atukane rais, aangaishe watu, na baadaye wakamwacha kwa mataa. Juzi alipojiletea shida bila kuletewa na mtu yeyote, kusema ati polisi wameenda kwake na hakuna mtu, ni akiona kivuli yake anaona polisi. Akapata shida kidogo, akipigia hiyo watu simu hawachukui. Mimi ndiye alinipigia simu, alikuwa mtu ya kunihangaisha, nikachukua simu yake na nikamwambia ulitumika vibaya, na mwenyewe analalamika. Sisi wale watoto wenu wako kwa serikali ya rais watatumika vizuri kujenga Kisii na kujenga Kenya. Mungetaka namna hiyo? Ya mwisho ndio nimualike rais, niseme sisi uchaguzi uliisha. Huyu mzee ya maandamano alisema ataenda kuvamia Ikulu. Rais amemngoja. Kuliko kwenda pale kuonana na rais, ameenda kuharibu mali ya watu town. Yeye ako na shida na rais. Si kama ni mwanaume angeenda pale akutane na rais kwa Ikulu. Sasa town anaenda kuharibu mali. Wewe bwana Kitendawili, kama umeogopa kukutana na huyu rais Jumatatu, hapana haribu mali ya Wakenya. Si ukuje kwangu mtoto ya Mau Mau unikute pale. Na tuseme rais, na tumemwambia viongozi wetu ya kanisa jana kwa heshima kubwa, viongozi wa kanisa tunaheshimu nyinyi na tunafurahia mtatafuta amani, lakini hamwezi kutuambia tukae chini na yule mtu amelete fujo. Tungeomba viongozi wa kanisa, tumekuwa na amani, huyu mzee ndio amelete fujo, muende muite huyu mzee mumuongeleshe. Akikosa kusikia mumuombee, abadilike, atubu, awache fujo, akae kama Wakenya wengine. Lakini sisi hatuwezi kukubali kuketi chini na mhalifu ambaye anaharibu mali ya Wakenya. We cannot sit down with somebody promoting criminal acts. It is against any known law kukaa chini na yule mhalifu. Kwa hivyo rais wetu, tunakuunga mkono, endelea kuendesha Kenya na ulinde usalama wa Kenya. Na huyu mzee anasema ati rais atamjua. Sasa ati anakemea huyu Kimani Ichung'wah, ati Ndindi Nyoro na mimi, ati kwa sababu jamii ya Wakikuyu pale imesema mali yao haitaharibiwa na kama ataharibu atakutana na hawa. Sasa anataka ati kuingilia sisi. Sisi hatuna nafasi, sisi tuko ndani ya serikali, tunafuata sheria. Polisi ndio watakabiliana na yeye kwa sababu hiyo ndio kazi yao. Na vile Ichung'wah amesema, huyu mzee akitendawili, kama hujui sisi, kama hujui mimi vizuri, kama hujui Kimani Ichung'wah, hujui Ndindi Nyoro, watoto wa Mau Mau, kwenda tafuta Uhuru Kenyatta umuulize hiyo vijana watatu ni ya rangi gani. Si huyu Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, tukamwambia atembee, alienda nyumbani na aibu. Na sisi tulimwambia Uhuru Kenyatta, huwezi kutuletea mtu ya kuharibu mali, mtu ya kuchokora Kenya. Alisumbua baba yako, amesumbua Kibaki, amesumbua Moi, amekusumbua, ati tuletee tuunge yeye mkono. Sasa huyu mzee amekasirika, ati Wakikuyu walikataa kumuunga mkono, anapanga watu ati haribu mali ya Wakikuyu, ati atuumize. Awachane na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, hao ni watu wadogo. Akuje kwangu, si ameshindwa na rais? Sasa akuje kwangu ndio tuelezeane maneno mawili matatu. Sisi tunapenda wazee, tutamwambia maneno mbili tatu. Na rais wetu, this country is a country of the rule of law. We have a constitution. We cannot violate the constitution By engaging a leader engaging in criminal acts into a discussion. Kama anataka mazungumzo ni mambo mawili: akuje pale kwa rais, atafute appointment kwa Controller of State House, na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye. Ya pili, tunamwalika yeye na ndugu yake Uhuru Kenyatta for another discussion. Mali iliporwa the last 3 months of the administration, ile walichukua 15 billion in 26 minutes, 34 billion ya fuel levy. We can have a discussion with Raila and Uhuru, hiyo pesa watarudisha siku gani? That is a conversation we can have. And the final conversation is to tell us ile pesa walichukua wakapeleka ya Pandora, Cayman Island, watarudisha lini iinue uchumi wetu? That is a discussion we can have with Raila Odinga, with his handshake brother. Mambo ati ataingia kwa serikali ya William Ruto kupitia mlango ya nyuma, hiyo haiwezekani. Mnataka ingie asiingie? We cannot. And you cannot intimidate the people of Kenya year after year. We cannot succumb to blackmail. You blackmailed President Moi. He gave in to your blackmail. You blackmailed Mwai Kibaki. He gave in to blackmail. You blackmailed Uhuru Kenyatta, ukamuuzia uoga. You went to his government, you destroyed his government. This government is a government of the people. We cannot allow you to come to this government and destroy it the way you destroyed three previous governments. Na wewe Bwana Simba Arati umesema utamuongelesha, umwambie nimesema namna hiyo nikiwa hapa. Kama ako na maneno, niko pale Harambee House Annex. Amekaribishwa. Tumekubaliana? Kabla niite rais, waziri mkuu amekuja, my brother Musalia Mudavadi, come and say jambo to these people, ndio nimwalike rais. Pigieni makofi kwa waziri mkuu wetu Musalia Mudavadi.